Hiyo ni taarifa yake Shadrack Miti na inatufungulia ukumbi wa mazungumzo kwenye sehemu hii ya jarida, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, na kama ilivyo ada katika siku ya Ijumaa sisi huzungumzia matukio ya wiki ambayo yameibuka na kugonga vichwa vya habari. Studioni nimeungana na Daktari Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kwa kuja na karibu.
Asante, asante sana.
Na vile vile pia nimejiunga na Daktari Mheshimiwa Kanyuithia Mutunga ambaye ni mbunge wa Tigania West. Karibu sana na asante kwa kuja. Na moja kwa moja tukizungumzia masuala yaliyogonga vichwa vya habari juma hili, hatuwezi kukosa kuzungumzia maandamano ya upinzani, na kitu ambacho kimeonekana sana kuchukua mkondo juma hili ni kukamatwa kwa viongozi wa upande wa upinzani, ikiwa sasa hivi pia kule kwenye kaunti ya Mombasa kuna mahakama ambayo inaendelea kusikiliza kesi ya kukamatwa na kuachiliwa kwa dhamana kwa mbunge wa Kilifi South Ken Chonga na vile vile Teddy Mwambire ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Kilifi. Tumeona leo Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi East ameachiliwa kwa dhamana na viongozi wengine pia wamekamatwa katika juma hili katika msururu huu wa maandamano. Kukamatwa kwa viongozi hawa kunaleta hisia gani katika masuala ya maandamano kwa wale wananchi ambao wanaamini upinzani na maandamano haya, na pia wale ambao vile vile hawapo katika upinzani lakini wanatazama?
Hadi asante sana kwa kualika sisi tuongee kuhusu mambo ambayo tetezi saizi ambayo zinaendelea nchini.
Naam.
Unajua vizuri maandamano ni iko kwa ratiba ya sheria na ni haki mwananchi kuandamana, kitu naitwa picketing, ili serikali ijue shida yao ni nini. Lakini ikiwa inachukua njia ingine ambaye watu wahalifu wanaharibu mali ya watu, wanaharibu infrastructure ambaye pesa yao ndio ilikuwa imejenga. Haswa ukiona watu wamekuja, bado tunalipa deni ya expressway na juzi ilikuwa imevunjwa vunjwa ikaharibiwa.
Haribiwa.
Inamaanisha kuwa hiyo sio maandamano ikilingana na vile sheria inahitaji. Sasa kama wewe ni kiongozi na umeambiwa ufuatilie utaratibu ambaye vile sheria inasema, ndio watu ambao wewe unaongoza wafanye maandamano yao vizuri vile sheria inahitaji, basi saa hiyo hakuna mtu ambaye atakutafuta ambaye useme kiongozi fulani ameshikwa kwa ajili watu yake wameandamana, wakiwa wamefanya maandamano kwa njia ya amani. Lakini ukiona kiongozi anaongoza hooligans, watu ambaye wanavunja vunja mali ya watu, watu wanabeba silaha, watu ambaye hujui wanagongea nini, askari ambaye wanachunga hawa ndio waendelee na maandamano vizuri, bado hawa waende wapige mawe. Inamaanisha kwamba kiongozi huyo ndiye anaonyesha wananchi njia mbaya, na haya wakishikwa lazima wafuate, wapitishwe kwa sheria na wajibu kwa nini mali na watu mali yao zimevunjwa vunjwa. Hisia ambaye zinaweza kuwa nao ni utakuta kiongozi fulani ako na wafuasi wengi ambao walijitokeza, na sasa kama iko kwa kotini wanaweza kuwa waanze tena kuanza maandamano zingine ambaye ikisema kwamba kiongozi hao wawachiliwe na waanze kuvunja vunja mali za watu ama wapore. Lakini ni kila mtu lazima, hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria.
Ya sheria.
Lazima yule mtu ambaye ameshikwa, mwenye amemshika ndio lazima adhalilishe kwamba mtu fulani nimeshika kwa sababu ya uhalifu fulani alifanya, na mahali pa kupeleka ni kotini, na kotini huko lazima prosecution na prove kwamba mtu fulani amefanya uhalifu fulani, ndio tumeleta hapa, ndio jaji aamue kama atawachilia ama aone kwamba huyu mtu ako na kesi ya kujibu, ndio afungwe.
Naam, asante daktari. Mheshimiwa, maoni yako ni yapi kuhusiana na kukamatwa kwa viongozi hususan wa upinzani katika maandamano haya? Kuna saidia nini, ama labda tuseme nia ya kufanya hivyo inakuwa ni kuweza kupata matukio gani?
Kwa mambo ya maandamano hayangefanyika kama hakuna uongozi. Na kwa wakati huu viongozi wenyewe, wanasiasa wenyewe ndio wamejitokeza kupanga na kudhibiti yale maandamano. Kwa hivyo askari wa idara ya upelelezi wako na ujumbe Na wako wanajua ni akina nani wanafanya nini katika hii maandamano. Wanajua nani alichangia vipi, nani alipeana pesa, nani aliongoza, alikutana na vijana, nani alikuwa. Kwa wengine wao walishikwa wakiwa kwa maandamano yenyewe. Kwa hivyo kama ni kiongozi anaongoza maandamano ambayo yanaleta uharibifu, hapo kwanza kabisa kiongozi huwa anashikwa. Kwa jambo lolote lile, maandamano yakipatikana kwangu ambayo yanahujumu serikali, kwanza kabisa mimi nitashikwa, niende nikaelezee hayo mambo yote yalitokea vipi. Lakini ukirudi nyuma kidogo, ukiangalia viongozi husika pia, wengine wanaongea hadharani, wengine wanatoa matamshi ambayo si ya kuunganisha watu, si ya kuhutubu amani, matamshi ambayo yanaambia watu waende kwa vita na mambo kama hayo. Kulingana na mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria na katiba ya Kenya, mambo kama hayo ni uvunjaji wa sheria, na kama kiongozi amevunja sheria inatakikana apelekwe kotini, ndivyo aweze kuonyeshwa ni vipi amevunja ile sheria, na kama kama anaweza mambo yanaweza kudhibiti vizuri, kuwe kuna uzaidi wa kutosha, ataweza kufikishwa, I mean, kuadhibiwa na sheria vile ilivyo. Maandamano yale yanaendelea kwa wakati huu Kenya hayajakuwa maandamano ya kawaida. Kwa mujibu wa katiba kipengele cha 37 kinasema hivi: watu wanaruhusiwa kuandamana na kupeleka mambo yao ama tuseme matakwa yao kwa serikali ama kwa yoyote yule, wakiwa wanaenda kwa utulivu na wakiwa hawajajihami. Tuangalie upande wa utulivu. Hakuna yeyote kwa upande wa upinzani anasema tuende polepole, tuandamane, tutakutana hapa, vijana watakuwa mbele, wakina mama watafuata, wazee watakuwa hapa nini, tutapelekana hivyo na tuende, na hakuna mtu atakuwa na kitu chochote kinaweza dhuru yoyote. Wanasema tutaenda, tutalazimisha. Wakati mwingine wanasikia wanasema hata tutaenda tutoe president State House. Unajua mambo mengine ni ya kushangaza. Kwa hivyo hawajakuwa akihubiri injili nzuri kwa maandamano. Injili iliyo nzuri ni kusema kwa mujibu wa katiba lazima tuwe na utulivu, peaceful, na la pili lazima tusiwe na silaha yoyote, unarmed. Kama ni silaha, tuangalie kidogo. Hao viongozi wengine wameteta sana, wakasema wamenyang'anywa walinzi wao, tuseme bodyguard wao. Yule mlinzi wa kiongozi ako na bunduki, bunduki iko na risasi. Hapa unalinda kiongozi wako, anaongoza maandamano. Litokee jambo pengine tuseme kwa bahati mbaya yule kiongozi wako aguzwe. Akiguzwa utafanya nini? Utatumia risasi. Kwa hivyo wanasema tumeondolewa huu, watu wetu, walinzi wetu wamechukuliwa na serikali, hii ni hujuma, ni dictatorship. Mambo mengine tunataka tuangalie kama Wakenya. Huyu aliye na risasi na bunduki kwanza haondolewe, ndio tufuate katiba, wawe unarmed, wasiwe na ammunition yoyote. La pili, ukiangalia sisi vile Kenya vile maandamano imekuwa, inakuwa ni kama uharibifu mwingi, wizi na uporaji. Watu wanaingia kwa supermarket ya mwenyewe, wanapitia kwa dirisha, wengine kwa mlango, wanaiba kila kitu. Mtu huyu amechukua miaka mingi, pengine hata amechukua mkopo ndivyo aweze kuwekeza pale. Alafu anachukua kile, wanamrudisha miaka mingi sana nyuma. Hapo ndipo tunasema lazima kuwe kuna mtu ambaye aliongoza haya mambo yote, na yule mwenye kuongoza haya, mwenye kusomesha hawa vile wataenda, mbona hawasomeshi wafuate katiba ya Kenya? Wengi wanasema serikali imekiuka katiba kwa sababu serikali inatumia fujo. Kwa upande mwingine, katiba hiyo hiyo inasema serikali ya Kenya ama rais wa Kenya kwa mujibu wa katiba ya Kenya atalinda maisha ya Wakenya, atalinda vitu za watu, tuseme rasilimali ya Wakenya, na atahakikisha Kenya inaendelea vizuri. Sasa kwa upande huu anatakana alinde na atunze watu wake. Kwa upande ule mwingine katiba inasema wanaruhusu maandamano, lakini ukiangalia yote mbili hakuna kutengana vibaya, kwa sababu maandamano yakipangwa yawe peaceful, ama watu waende kwa utulivu na wasio na silaha na waguzi reli, hawavunji lolote, hakuna mtu anaweza zuia maandamano kama hayo. Na wakati mwingi wanasema askari ndio wanaleta fujo kwanza.
Naam, labda nikukatize kidogo.
Hapana, Watu wanaenda kwanza, la kwanza kabisa ni kufunga barabara, kuchoma tairi. Ile barabara tumetumia pesa nyingi sana kuitengeneza.
Na mtakuwa tunalizungumzia hilo na nafasi ya maafisa wa usalama katika kudhibiti maandamano.
Kesho yake tutahitaji
Lakini je, tukiangalia tu misururu ya maandamano ambayo imekuwa ikitokea, tunaweza kuhimili athari zake kiuchumi na masuala mengine yote ambayo yanatokeana na mambo haya yanayotokea wakati wa maandamano? Tukiangalia kwamba juma hili yalikuwa yameratibiwa kufanyika siku tatu mfululizo, kuna mambo mengi ambayo yameweza kukatizwa ikiwemo masomo. Je, taifa linaweza kuhimili kwa kiwango gani maandamano haya iwapo yatakuwa yanaendelea?
Kwanza kabisa maandamano inakuwa na madhara mingi, haswa ukiangalia vile watu wanaandamana na wanakuwa wakivunja vitu, mali za watu, lazima hiyo inaleta madhara nyingi. Lakini ukiangalia kiuchumi utakuta siku moja wakati wa COVID-19 kulikuwa tumefunga kila mahali, hakukuwa na biashara, hakukuwa na kitu yoyote inaendelea. Uchumi ya nchi ilienda chini sana. Sasa siku tatu watu walikuwa wanaogopa mambo ya wahalifu, walikuwa wanaogopa hii maandamano ilete shida ingine, na kila mtu aliamua akae nyumbani. Kwa mfano nikikupatia mfano kidogo tu ya mtu ya kawaida. Asubuhi kawaida unatokanga kwako, unaenda kwa soko, ufanye kazi kidogo huko na pale, upate pesa ya siku hiyo, uende ukanunulie watoto yako chakula. Hiyo siku hujaenda, watoto wa nyumbani watakula nini? Sitima utailipia nini? Na mahitaji zile zingine ambayo wewe ya nyumbani utaipata namna gani? Hiyo ni basic. Ukipita hiyo, baadaye wewe unalipanga shule watoto, fees ya watoto ya shule, maybe uko na mtoto wako university unalipia fees, na bado ile biashara wewe uko naye ama ile kazi wewe unafanya si biashara ambayo iko na inaitwa nini, mapato kubwa ambayo umeiwekeza.
Mapato.
Ni kitu ambayo unaipata kila siku. Mfano ni hiyo kidogo tu, lakini ukiangalia vizuri, kama biashara haijafanywa inadhuru jinsi nyingi, hata serikali. Pesa ile ambayo kila siku mtu anauza kwa duka yake ndiye inatengeneza mapato ya tax ya serikali.
Ushuru.
Ushuru inatengenezwa na ile pesa ambayo kila mwananchi anafanya biashara yake anauza hiyo siku. Ikimaanisha sasa siku tatu ama nne ambayo sasa kwa mfano Wednesday, Thursday, Friday ni wiki ya kazi. Saturday na Sunday ni weekend. Siku tano sasa wewe hujauza chochote. Unatakiwa ulipe kodi ya hiyo nyumba ambayo mahali unaifanyia biashara. Uko na wafanyakazi wanafanya kwa hiyo biashara na unatakiwa ulipe hawa, unatakiwa ulipe sitima, unatakiwa ulipe ushuru, unatakiwa ulipe mahitaji yako ya nyumbani. Na kama biashara haiendelei kila siku, inamaanisha kwamba ile mapato hiyo siku ungepata ambaye kila wakati mwezi ikiisha watu huwa wanahesabu wanasema faida ni kiasi hii, kiasi hii ndio nilipe mahitaji, kiasi hii niendeleze biashara yangu. Sasa hiyo system hiyo ambayo vile ilikuwa biashara inaendanga hivyo na mali inakuwa imejifunga.
Itakuwa imevurugwa.
Na ikijifunga inamaanisha kwamba si ati wale wanyonge ambaye hawana chochote peke yao ndio wamedhuriwa mpaka serikali na mpaka wale wenye wako na mali mingi. Ukiangalia vizuri wenye wako na mali mingi, shida yao ni wengi ni kwamba wanachukuanga kodi, inaitwa nini? Sio kodi, loans, mkopo. Na mkopo huwa inalipwa kulingana na vile ambayo mlikuwa mmekubaliana. Hawataki kujua mwenye mkopo ama mwenye alikupea hiyo mkopo, hataki kujua kama mwezi huo kulikuwa na mafurugano ndio ukashinda kutengeneza pesa fulani ndio uipunguze ile kiasi ungelipa mwezi ambayo inafuatilia. Inamaanisha kwamba hiyo
Mzunguko.
mzunguko ambao economy mapato ya watu ama biashara zinashikana nao, inamaanisha kwamba system hiyo moja ukifanya hiyo system moja ikose kufanya kazi, inadhuru zote. So sidhani kama njia ambaye saa hizi tunaitumia, kama tungependa, kuna mambo nyingi ambaye tunataka wananchi wafanye maandamano ndio serikali wasikie. Sisi wote tunakubali hiyo, iko maneno, lakini hii njia ambayo tunaanza kutumia inamaanisha kwamba inatudhulumu hata ile kidogo tuko nayo, ile ambayo kwanza tulitengeneza, ile ambayo tungependa saa hizi tuendelee, tuwekeze nyingi alafu ndio tuendelee mbele. Hizo zote ina Inachangia watu waumie wakati ambao kama hiyo sasa msururu wa maandamano zikiendelea.
Naam, asante.
Kwa hivyo mimi ningependa watu waangalie njia gani ingine inaweza kutumika ndio watu wasikie sauti yetu, ama serikali ama wabunge wasikie sauti yetu ya wananchi, ama wasikie sauti ya wananchi, ndio angalau waseme kwamba wananchi malalamishi yao ni ya haki.
Kutumika.
Kwa hivyo tuendelee vile ambayo tunaweza kuwasaidia hawa, ndio wao wenyewe waanze kushughulikia hiyo kwa hiyo njia. Lakini maandamano sidhani kama inatusaidia saizi vile inakaa.
Naam. Na nitakuwa namhusisha Mheshimiwa Daktari Kanyuithia Mutunga aweze kutupatia maoni yake. Je, iwapo maandamano haya yangetenganishwa na masuala ya siasa, labda upande wa upinzani, yangekuwa na tofauti gani katika kusikilizwa kwa matakwa ya Wakenya? Kama ulivyotaja daktari, yapo masuala ambayo Wakenya wanataka yashughulikiwe, lakini je, kuandamana, labda kutenganishwa kwa maandamano haya na mambo ya serikali na upinzani yanaweza kuleta tofauti gani kwa jumla? Mtazamaji, nakwenda kwenye pumziko fupi, nitakaporejea nitakuwa naendelea na mazungumzo haya hapa studioni. Usiende mbali.